Ndio pale tukazungumza maisha ya dunia ya ajabu kweli kweli. Yaani wale watu wapendana nao, ukishakufa hivi basi watakufikia wewe na utafukika kweli. Sasa ukishafukiwa, wanakuja malaika wawili wanakukalisha, au sio? Kama ilivyokuja katika hadithi Unakalishwa wewe, unaulizwa yale maswali, man rabbuk, nani mola wako, waman nabiyuk, na ni nani nabii wako, wama dinuk, na ni ipi dini yako. Sasa hapa yataka kauli thabit, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuthibitishe. Ndiyo maisha ya akhera hayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwathibitisha waja wake wakaweza kuyajibu haya masuala matatu. Haya matatu ndio yamethibiti. Yale mengine yale tuimbishana huko makaburini hakunaga yale. Sijui wama imamuka, wama qiblatuka, sijui nani wa nani, hii mambo hamna, hii haijaja kabisa. Kuwafurahishana tu watu makaburini. Lakini tuzungumzie yale mambo ya kisheria. Tukizungumza sheria, wewe isikilize sheria. Suala unapenda upendi, wewe jua ndivyo ilivyo. Basi ile mambo mnadanganyana makaburini, kule mkudanganyana. Najua wengine mko hapa itauma kidogo, lakini kwa sababu ni sheria na ndiyo haki tutasema tu. Alafu wewe tukikuambia hivi ujumbe umefika, utakuwa ushakufikia tu ujumbe. Sasa hata ukienda kufanya huko kajifanyie tu. Ile mambo mengine hamna. Wale malaika wawili wakija, wale malaika wale wanakukalisha wewe. Katika sunna iko wazi. Alafu wanakuuliza maswali haya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala huwathibitisha maswali matatu Huwathibitisha waja wake kauli thabiti kabisa, wakaweza kujibu yale maswali. Ama ile maneno mnaimbishana pale pale, mwingine yuko hapa juu aimbisha wenzie Alana yaatika malakani fala yufzi'aka, sijui wanasema sema maneno hayo. Sasa wanakujia malaika wawili, wala wasikutishie, wasikuogopeshe. Fa innahuma khalqun min khalqi llah, hao ni viumbe tu katika viumbe vya Allah. Alafu anayesema hivi yuko hapa juu, alafu mwenzie yuko chini kule, alafu mmemfukia, hana namna yoyote. Wakaambizana maneno hapo ya uongo kabisa. Inasaidia nini? Fundisheni watu wakiwa hai, ndio watanufaika na haya mauidha, sio mwasubiri wafa mwenda kuwafundisha makaburini. Alafu wewe, huu ni mtihani. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, yani wewe jalie katika mambo ya dunia tu, amepewa mtihani mwanafunzi huo hapa, alafu msimamizi anaona kabisa jamaa anafanya ghishi, anaachwa yule. Yani yule anayesimamia mtihani anaona kabisa jamaa anafanya ghishi, waachiwa huo mtihani. Sasa Allah ajua kila kitu, hata ukimfundisha Allah ajua afundishwa huyu, alafu sasa hasikii hivyo hivyo, wewe utaloloma hapo, huyo nenda zako. Yaani maisha mengine bwana, wale wanapewa usikivu maalum, sio unavyotaka wewe kwenda kuzungumza na mjomba wako huko, sijui shangazi yako, babu yako, ukazungumze naye tunavyotaka wewe. Hakunaga kitu hiyo. Wale wanapewa usikivu maalum makaburini. Kwa hivyo kuna mahala maalum, wakati maalum wanasikia, kama katika hadithi hii ilivyokuja. Wale watu wakishafukia wakaondoka, sasa yule maiti anapewa usikivu maalum kusikia vile vishindo vya vile viatu vyao, yani jamaa zao wakiondoka kwa safari hiyo, yani kana kwamba bila ambiwa aliyoko kule ndani, si ulikuwa aringa jamaa zako hao waondoka, wamekuacha hao. Sasa wewe nafsi yako hapa unapewa usikivu maalum, wasikie jamaa zako waondoka. Sio haya maneno mnapiga pia kelele huko, hawasikiagi. Kwa hiyo utapiga kelele hapo mkajifanya mnafundishana, kumbe hamna kitu, hewa tu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Qur'ani hii liyundhira man kana hayya, imeteremshwa hii Qur'ani waonywe walio hai, sio maiti. Unaenda kumuonya maiti, mbona unaenda kinyume na Qur'ani wewe?